Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Baada ya kumalizia kwa mchezo kati ya Real Bamako na Young Africans kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, baadhi ya wachambuzi pamoja na wadau wa soka walikuwa wakimlaumu nyota wa klabu ya Yanga Fiston Mayele kuwa amekuwa mchoyo wa pasi kwenye mchezo huo, na huenda Yanga labda ingeshinda magoli mengi zaidi kama asingekuwa mchoyo wa pasi kwenye mchezo huo. Sasa nyota huyo wa klabu ya Yanga Fiston Mayele, ambaye kwa sasa ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Kongo cha kujiandaa michezo ya kufuzu kucheza mataifa ya Afrika. Sasa Fiston Mayele amejibu hoja hiyo kwa wachambuzi na kusema kuwa yeye hakuwa na lengo baya kwenye mchezo huo. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kuiona Yanga imeshinda, na wakati anafanya yale hakuwa kwamba ni kwa maslahi yake binafsi, bali ilikuwa ni maslahi ya club. Lakini pia ameomba msamaha kwa watu ambao wamechukizwa na kitendo hicho na kusema kuwa wao wamoja waendelee kuisupport timu yao na wasitolewe kwenye reli na baadhi ya watu ambao wamekuwa hawatakii mema klabu hiyo. Fiston Mayele kwenye mchezo wa Yanga na Real Bamako amefunga magoli mawili. Kule Mali alifunga goli moja na kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa amefunga goli moja. Kwa hiyo inamfanya Fiston Mayele mpaka sasa kwenye michuano hiyo kombe la shirikisho barani Afrika kwenye michezo minne. Lakini swala jingine ambalo lilikuwa ni kubwa sana kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya klabu ya Real Bamako kutoka pale nchini Mali ilikuwa ni sabu ya Stephane Aziz Ki, ambapo kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi alisema kuwa sababu kubwa ya kumtoa Stephane Aziz Ki ni kuwa alikosa nidhamu ya mchezo huo na ilikuwa ni nidhamu ya kimbinu. Sasa ananukuu maneno ya Nabi. Nabi anasema kuwa sote tunafahamu uwezo na ubora wa Aziz Ki, ila changamoto ni nidhamu ya kimbinu, yani tactical discipline. Baada ya kufunga bao tulipoteza kiungo chetu kwa kuwa alikuwa ashuki kusaidia, yani track back, na sio yeye tu, hata mawinga, hivyo linilazimu kuwatoa kurekebisha. Hayo ni maneno ya kocha wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi, ambapo anasema kuwa sababu kubwa ya kumtoa Stephane Aziz Ki kwenye mchezo ule ni kuwa baada ya kupata goli la kwanza Stephane Aziz Ki alikuwa hashuki kuja kusaidia, hivyo akaona ni bora amfanyie mabadiliko mapema kwa ajili ya kuendelea kulinda goli hilo, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri kwenye eneo la kati, kwa sababu Real Bamako ni kama vile walikuwa wakitumia ule mwanya kuwashambulia zaidi klabu ya Yanga, na ndio maana tunaona kama vile Yanga kuna muda walikuwa wana struggle kupata mpira. Lakini pia alimtoa Tuisila Kisinda kwa sababu naye pia alikuwa arudi nyuma kukaba, na akaamua kumuingiza Clement Mzize, lakini nafasi ya Stephane Aziz Ki aliingia dokta wa mpira Khalid Aucho, na hivyo kuamua kiungo cha kati kutulia. Mpaka sasa klabu ya Yanga ina alama 7 ikiwa nafasi ya pili kwenye kundi D, ikiwa nafasi ya kwanza ikishikiliwa na US Monastir kutoka pale nchini Tunisia. Yanga wanahitaji mchezo mmoja tu kupata ushindi wa alama 3 ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu kucheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na itakuwa ni mara yao ya kwanza kwa sababu wameshaingia hatua ya makundi mara mbili ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mara zote hizo wamekuwa wakimaliza nafasi ya mwisho na wakiwa wanamaliza na alama 4, lakini awamu hii wamevunja rekodi, mpaka sasa wana alama 7, na kama pia watafanikiwa kwenda kucheza hatua ya robo finali itakuwa ni mara yao ya kwanza toka klabu hiyo ilivyoanzishwa mwaka 1936. Ngoja tuone msimu huu Yanga watakufika wapi, lakini pia kwa upande wa watani wao wa jadi Simba Sport Club wanafanya vizuri na wao ni nafasi ya pili wakiwa na alama 6 baada ya kumpiga Vipers nje ndani, lakini wamepoteza michezo miwili ambao mchezo wa Horoya na Raja Casablanca. Pia Simba wanahitaji kumfunga Horoya ili kujua kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwenda kucheza hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa Story Mob endelea kusubscribe hapa hapa, nitaendelea kusogezea update zote za kimichezo.